What's up, what's up, my people? Welcome back to my YouTube channel. As you know, it's Victor Sele na tuko ndani ya Gossip Gala. Tunaingia WCB kwa ujumla tujue what's popping, what's going on in Wasafi. Tuanze, kuna mambo ambayo yanatendeka pale Wasafi kama wasanii kutoka kwenye record label ya Wasafi ama WCB, ikiwemo unajua kwamba Rich Mavoko alikuwa pale WCB, Harmonize alikuwa pale, Rayvanny alikuwa pale na hivi majuzi Mbosso Khan, mzee wa mahaba mahaba hivi alikuwa pia kwenye WCB, ambapo kuna some rumors that Mbosso is quitting, ana quit ama anatoka kwenye WCB, kwenye record hili. Imetokea baada ya Baba Levo kupost kwenye Insta story yake kwamba Mbosso huenda anatoka WCB na kuandika maneno ambayo unaiona pale ikisema Mbosso kwa sasa amepewa ruhusa na meneja wa WCB ambaye ni Diamond Platnumz. Ikiwemo tunajua kwamba Rayvanny alikuwa pale ambaye alienda akaanzisha record label yake Next Level Music, akasaini wasanii kadhaa. Harmonize alikuwa pale, akaenda akaunda Konde Gang ambapo Harmonize alitoka na vurugu mingi, Rayvanny akatoka pole pole, Mbosso Khan pia hatujasikia vurugu. Ehe. Harmonize na Konde Gang akasaini wasanii kama Anjella, akasaini Ibra ambaye ndio alikuwa first born, akasaini Akili na pia msanii mwingine hapo, na baadaye wakakuja wakatoka, akabaki na mzee mzima Ibra ambaye pia anafanya vizuri katika msanii wa kisasa. Rich Mavoko alitoka Wasafi kitambo, ni aliyetangulia na akakuja akapotea kwenye mziki. Rayvanny pia yeye akatoka na watu wangu, watu wa Gossip Galaxy, do you think Rayvanny amepotea kwenye mziki? Harmonize ameanza kupotea, maana 2025 ameingia na ngoma ambayo ni ya ex, ex anaongelelea ex wake, na alisema sio ex tu eti Kajala au ex mwingine, hakuna ex ambaye ako na ugomvi na yeye. Basi wacha tuone sababu za Mbosso kutoka ama sababu za Mbosso Khan kutoka Wasafi ni zipi?
You, you, you. California.